Nimezipokea kutoka kwa afisi yetu, makao mkuu ya afisi zetu huko Nairobi, taarifa ya mkurupuko wa ugonjwa wa ngamia usiojulikana katika eneo ya Jubaland, jirani yetu hapa Somalia. Ugonjwa huo huanza kwa kiwango cha juu cha joto ya ngamia wanaoangamia katika kipindi cha masaa 24. Na ugonjwa huo husambaa kwa haraka sana miongoni mwa ngamia na kupeleka maafa ghafla kwa kiwango kikubwa, lakini idadi kubwa zaidi ya maafa ni miongoni mwa ngamia wale wa umri mdogo. Wakati wa ukaguzi huko Somalia, ngamia zaidi ya 10,000 iliangamia, na wataalamu wa mifugo walibaini dalili za vichwa vya ngamia kutetemeka, vifo vya ghafla, kiwango cha juu ya joto, mzongo ama uzini, vifo baada ya siku 2 au siku 3, kufura kwa tenzi, yani prescapular lymph nodes, tatizo la kupumua na uhifadhi wa mkojo almaarufu urine retention. Imebainika kuwa iwapo ngamia anapodungwa sindano la antibiotics, ile dawa wafugaji huwa wanaitwa tarmush, baada ya kuonyesha dalili zilizotajwa haraka anapata nafuu, ila hakuna thibitisho tosha kuwa matibabu kamili ya ugonjwa huo ilijulikana. Mkurupuko wa ugonjwa huo sio jambo geni kwa kaunti yetu ya Marsabit, kwani mwaka wa 2015-2016 kwa kaunti yetu ambapo ngamia zaidi ya 500 iliangamia maeneo ya sub-county ya Nodor na sub-county ya Moyale, hasa maeneo ya Shur, maeneo ya Badarero, maeneo ya Ambalo, Demo na mpaka hata Funanyata na Bori, ambapo ngamia zaidi ya 500 iliangamia. Na kutokana na janga hiyo wakati serikali ya kaunti ya Marsabit pamoja na washirika wahusika walifanya hatua ya dharura kufanya uchunguzi, na ilibainika ya kwamba wakati damu ilipimwa, damu ikapelekwa Nairobi na shirika ya ICIPE, shirika ya ILRI, University of Nairobi, ilibainika kupatikana kwa magonjwa matatu. Magonjwa ya kwanza ni ile kwa Kiingereza inaitwa trypanosomiasis, ile inatoka kwa tsetse flies, hasa kwa pastoralist areas, kwa tropical areas kama hii yetu, imetokana kwa flies inaitwa Tabanus, na kwa lugha ya kimama huwa tunaitwa dukan. Ugonjwa ya pili yenye ilipatikana ni ugonjwa wa roho, yaani damu, maji ilikuwa inajaa kwa roho, na hiyo ugonjwa huwa inatokana na kupe. Na ugonjwa ingine ya tatu inaitwa hemorrhagic septicemia kwa Kiingereza. Hiyo ugonjwa huwa shingo hapo hapo chini ya shingo huwa inafura, na ugonjwa huwa na mifugo huwa wanashindwa kupumua. Yale mawaida tunataka kuwapatia wafugaji na wakazi wote wa kaunti zetu ya Marsabit, panapopatikana dalili yeyote ya hiyo ugonjwa, wangefaa kutumia madawa tatu kwa matibabu. Dawa ya kwanza ni ile oxytetracycline yenye iko na nguvu zaidi, ile inaitwa 20%, ile wanaita Tarmush, the black one. So wangefaa kutumia hiyo dawa haraka iwezekanavyo. Dawa ya pili ni ile ya kutibu dukan, ile ya kutibu trypanosomiasis yenye inaitwa Triquin. Na ile dawa ya tatu ni dawa ya kuangamiza kupe, acaricide, ile ya kuosha mwili ya mifugo, ama ile inawekwa kwa mgongo inaitwa Ectopol. So hizo dawa tatu ndio zingefaa kutumika. Na idara ya mifugo ya kaunti ya Marsabit inajizatiti kadiri tuwezavyo kuhakikisha ya kwamba mikakati yote imewekwa kupambana na hii jangwa wa ugonjwa.
Na wiki ujao tunapanga kuanzisha chanjo ya ugonjwa kadhaa kama ile inaitwa PPR, kama inaitwa CPPP, na pia mambo ya deworming, mambo ya treatment katika kaunti zetu zote nne hapa Marsabit. Nafikiri wiki ijao Jumatano ndio itaanza. Tunapanga na shirika ya Concern, tunapanga na shirika ya Nawiri na tunapanga na Pasida hiyo mambo. Tuko na maafisa wetu huko sub county veterinary officers, na tutakupatia hiyo namba. Hata huenda wanaweza piga namba yangu ili kunijulisha, ndio niambie madaktari wa respond haraka iwezekanavyo. So wanaweza piga hata namba yangu 0715 703 700.